Anaitwa Philbert Kabago, ni katibu wa Simba mkoa wa Mwanza. Kuelekea kilele cha Simba Day mkoa wetu wa Mwanza, tumejipanga vizuri na tayari tumekwisha wafahamisha viongozi wa matawi mbalimbali na wanasimba mkoa wa Mwanza kwamba tuna matukio muhimu matatu ambayo tutakwenda kuyafanya, likiwa ni pamoja na tukio la tarehe 4 mwezi wa 8 ambapo tutafanya usafi katika hospitali ya Karume inayopatikana Igombe katika wilaya Ilemela, na tutakwenda kule siku hiyo majira ya saa 4 asubuhi, na makutano yetu itakuwa ni pale katika viwanja vya Furahisha kuanzia saa 3 kamili, na tutasubiriana mpaka saa 4. Basi itakapofika saa 4 safari ya kuelekea kule Karume kwa ajili ya kwenda kufanya usafi itaanza. Lakini vile vile tumejipanga kwa ajili ya kwenda kutoa misaada kwa wenye uhitaji, na safari hii tumeona tukawapatie watoto ambao katika kituo cha kulea watoto ambacho kinapatikana maeneo ya Buswelu, na penyewe tutaenda kuwapelekea misaada mbalimbali. Lakini tarehe 5 itakuwa ni siku ya kuchangia damu salama katika benki ya damu kwa ajili ya kuwachangia ndugu zetu au wenye uhitaji wa damu. Kwa hiyo ni matukio ambayo tutakwenda kuyafanya, na kwa siku hizo zote makutano yetu itakuwa ni pale katika viwanja vya Furahisha. Tutakuwa tunaondokea pale Furahisha kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kuhakikisha haya yote ambayo tumeyapanga kuyafanya katika kipindi hiki cha kuelekea kilele cha Simba Day tunakwenda kuyafanya kwa pamoja na kwa kushirikiana.
Imani tunayo kubwa sana wanasimba kwa msimu huu, kwa sababu viongozi wetu walisikia kilio tulichokuwa tunalilia kila siku kwa kwamba watuletee wachezaji wazuri, watuletee wachezaji wazuri ili tuweze kupata matokeo. Unajua, unapokuwa na mchezaji mzuri unakuwa unajiamini, hata shabiki unakuwa unavaa jezi ukijiamini kwa kwamba una timu ambayo ni bora. Unapoingia uwanjani unajua unakuwa na asilimia kubwa ya kupata ushindi. Pamoja na kwamba ushindi tunautafuta ndani na nje, lakini pia wachezaji, unapokuwa na kikosi bora unakuwa unajiamini zaidi. Kwa hiyo kwa msimu huu tumejipanga vizuri. Viongozi wetu wamesikia kilio cha mashabiki, wamesikia kilio cha wanachama, wametusajilia wachezaji wazuri sana. Tunampa heko kubwa sana kiongozi wetu aliyobuni Kibegi. Kwanza uzinduzi wa jezi kufanyikia mlima mkubwa kabisa barani Afrika, alafu pia na slogan tuliyotoka nayo ya Kibegi, Kibegi kikapandishwa mpaka mlimani. Bado pia majina ya viongozi wetu wa kitaifa ambao waliandaliwa katika zile jezi ambazo zimeenda kuzinduliwa mlimani imetufanya na sisi kujiamini sana. Yaani tunaenda katika huu msimu tukiwa tuna imani kubwa sana na timu yetu. Wa pili wajipange. Hakika wajipange.
Usajili timu ya mwaka jana, unajua kucheza robo fainali ya Champions League sio kitu kidogo, lakini sasa visu vikali vimeongezeka. Ni kwamba kombe la Afrika mwaka huu tunalitegemea kuletwa na Simba Sports Club. Zaidi ni kuongeza hamasa, umoja na ili tulitimize jambo letu.
Sisi tumejipanga vizuri kabisa, hatuna tatizo lolote, tuko kamili gado. Ndo kama hivyo kiongozi wetu alivyosema mwanzo. Kwa hiyo tunahitaji tukutane hiyo siku fulani ambayo imepangwa tuweze kwenda kushiriki kwa pamoja. Kwa upande wangu mimi hapo najiamini kabisa. Kwanza tangia Simba iwepo nadhani imefanya usajili ambao ni mzuri kabisa. Na jana nilikuwa naangalia home up yao wakiwa wanafanya mazingira fulani hivi kambini kule. Nimeona ni mazoezi ambayo wanafanya ni ya kujituma, na kila mchezaji ana ile appetite ya kucheza na wenzie, ya kuungana nao kwa kuelewana. Mimi nimefurahi tu kile kitendo cha kuwaona watu wanakuwa wanakubaliana wakiwa sehemu moja. Sisi tumejiandaa kuisupport timu yetu ya Simba popote pale itakapokuwa, aidha nje iwepo ndani, sisi ndo tunaotakiwa kujua kwamba hii timu yetu inatakiwa iwe na uhitaji gani, tupate msaada gani kupitia sisi wanachama.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.